Historia ya vita vya Majimaji. Mtu yoyote anayejua vizuri historia ya Tanzania na kabahatika kufika mjini Songea mkoani Ruvuma, asipotembelea makumbusho ya vita vya Majimaji yaliyopo katika eneo la Mahenge mjini Songea, atakuwa amefanya kosa ambalo anaweza kulijutia maishani mwake. Watu wengi kutoka nje ya mkoa wa Ruvuma na hata wengine kutoka nje ya nchi wametembelea eneo hili maarufu katika historia ya Tanzania, hasa katika harakati ambazo zilifanywa na babu zetu kupambana na wakoloni waliokuwa wanatawala kinyama. Makumbusho ya mashujaa wa vita vya Majimaji Songea ni eneo ambalo limehifadhiwa vizuri na serikali ili kuwezesha watu mbalimbali kutembelea na kujifunza mambo mengi, na ukibahatika kufika katika eneo hili utakuta kumbukumbu nyingi za kale ambazo ni kivutio kikubwa kiutalii na kiutamaduni. Mara unapofika katika makumbusho hayo unaongozwa na mtu maalum ambaye anafahamu vizuri makumbusho hayo ya mashujaa wa vita vya Majimaji, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya utekelezaji katika baraza la makumbusho ya Majimaji, Mzee Saidi Mteso. Mwenyekiti huyo wa baraza la makumbusho ya mashujaa wa vita vya Majimaji anasema eneo hili la makumbusho lina historia tatu ambazo ni historia ya vita vya Majimaji, historia ya ujio wa Wangoni kutoka Afrika Kusini na historia ya uhuru wa Tanganyika. Akizungumzia historia ya vita vya Majimaji, Mzee Mteso anasema vita hivyo vililenga kumkomboa Mtanzania kutoka mikononi mwa Wajerumani na kuwa si sahihi kuwa vita hiyo ilikuwa na uwezo wa kugeuza risasi kuwa maji, bali ililenga kuwapa nguvu wapiganaji ili waweze kujitolea katika hata ikibidi kupoteza maisha yao ili mradi waweze kujikomboa. Mzee Mteso ambaye alizaliwa mwaka 1948 Songea mkoani Ruvuma anasema vita vya Majimaji ilianza mwaka 1905 na ilianzia Kilwa na sio Songea, na kwamba hata hivyo ingawa vita hiyo ilipigwa katika kanda ya kusini, lakini Songea hii inazungumziwa zaidi kwa sababu watu wote waliokamatwa walinyongwa na kuzikwa katika kaburi moja, watu 68, na kaburi hilo lipo katika eneo la Mashujaa wilayani Songea mkoani Ruvuma. Maeneo mengine ya kusini, ingawa vita hiyo vilifanyika, hakuna eneo lolote lililoonyesha kumbukumbu ya vita hivyo, na hata mashujaa wote waliozikwa Songea. Sisi sote tumeweka kumbukumbu zote muhimu za historia ya vita vya Majimaji, ambapo watu wengi kutoka ndani na nje ya nchi wanafika kuangalia makumbusho hayo ambayo yamekuwa ni kivutio kikubwa cha utalii, anasema Mzee Mteso. Anasema Songea ndiyo ilikuwa sehemu ya kwanza ya kupima uwezo wa dawa ya Majimaji kabla ya kwenda katika maeneo mengine ya kusini ambako vita hiyo ilianza kupigwa katika eneo la Kilwa Kivinje huko Utete, ikiongozwa na Kinjekitile na wenzake waliofanikiwa kuchoma boma za Wajerumani baada ya kwenda huko usiku na sio mchana. Dawa hiyo ya Majimaji iliaminika kuwa inafaa baada ya kuharibiwa katika eneo la Songea na wajumbe wote waliokuwa wanakwenda kuchukua ile dawa, ambapo Kinjekitile Ngwale alikuwa ni mwanzilishi wa dawa hiyo pamoja na vita yenyewe ya Majimaji. Katika makumbusho hayo ya vita vya Majimaji kuna kumbukumbu ya silaha mbalimbali walizotumia mashujaa wa Majimaji kupigana na mkoloni, ukiwemo mkuki ambao ulipatikana nyumbani kwa Chifusongeambano wa kabila la Wangoni ambaye alikuwa anautumia mwenyewe katika mapigano hayo. Anasema Wangoni walikuwa wanapigana kwa kutumia mikuki, marungu na vinjenje, wakati wakoloni walikuwa wanapigana kwa kutumia bunduki. Katika makumbusho hayo pia kuna balangumu ambalo walikuwa wanalitumia katika kuwasiliana katika matukio mbalimbali yakiwemo hatari, mikutano au sherehe. Katika makumbusho hayo kuna vitu mbalimbali vya kale vikiwemo mafiga ya mawe, kiko, majembe ya kale. Pia chungu kikubwa kilichokuwa kinatumika kuhifadhia mazao kama vile karanga ambacho kilifunikwa kabla ya mwaka 1905 na kiligunduliwa mwaka 1980 katika eneo la Mputa baada ya mkulima mmoja kukiona wakati akilima shambani mwake. Kwa mshangao mkubwa, mkulima yule alikigonga chungu hicho na kukipasua, na alipokiangalia akakuta karanga nyingi zimo ndani. Hata hivyo, inaaminika chungu hicho kilikuwa kikitumiwa na mke wa Chifu Mputa wa Songea. Pia ukiingia ndani ya makumbusho hayo ya vita vya Majimaji, pia kuna picha mbalimbali ambazo zinaonyesha wapigania uhuru wa kwanza akiwemo hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, marehemu Mzee Rashid Kawawa, picha za tukio la muungano wa Tanganyika wa Zanzibar kuwa nchi moja ya Tanzania na machifu wa Kingoni na vitu vingine.
Akizungumza namna machifu hao walivyonyongwa na wakoloni, Mzee Mteso anasema awali walikamatwa machifu 48 na baadaye walikamatwa wengine, ambapo idadi kamili ya machifu walionyongwa na kuzika katika kaburi moja ilifikia 68, ambapo walinyonga kwa kamba kupitisha katika shimo ambalo kabla ya kukanywaga walitumbukia katika shimo na kuuawa. Kati ya watu walionyongwa mmoja alikuwa ni babu ya babu yangu. Mzee Mseto anasema kuwa kuna umuhimu wa Tanzania kutembelea makumbusho ya vita vya Majimaji mjini Songea ili wajifunze mambo mbalimbali ya kale na kuona kumbukumbu nyingi za kale ambazo ni sehemu za utalii za kiutamaduni. Kwa upande wake Mzee Joakim Ngonyani ambaye ni miongoni mwa wazee wanaounda baraza la makumbusho ya vita vya Majimaji, mila na desturi, akizungumzia namna mashujaa hao walivyonyongwa na Wajerumani, na anazitaja sababu zilizowafanya mashujaa hao kunyongwa kuwa ni pamoja na kukataa kutawaliwa na Wajerumani. Ngonyani anabainisha kuwa wazee hao kabla ya kufika kwa wakoloni hao tayari walikuwa na utawala wao wa machifu wa asili. Ndio maana waliamua kuwashambulia Wajerumani kwa mikuki na mishale, wakidanganywa na Wamali Kinjala kwa kutumia dawa ya majimaji ambayo haikuwasaidia. Unajua, Wajerumani walikuwa wakatili sana na babu zetu hawakupenda kutawaliwa kwa sababu walipigwa viboko kazini, mashambani, barabarani na wakichelewa kulipa kodi walifanyishwa kazi bila mishahara na kulipwa ujira mdogo sana, anasema Mzee Ngonyani. Anaongeza kuwa Wajerumani hao walibebwa kwenye machela na babu zetu walipokwenda safarini, na kwamba wazee wetu walikuwa hawana uhuru wa kujieleza na kujitetea, hivyo ili kujitawala waliamua kupigania Wajerumani hao ili kujenga himaya yao. Akibainisha namna walivyonyongwa wazee hao ambao wanastahili kuitwa mashujaa, Mzee Ngonyani anasema unyonyaji ulifanyika Februari 27 mwaka 1906 hadi Machi 20 mwaka 1906 na Aprili 12 mwaka 1906 katika eneo la Mahenge mjini Songea na kuzikwa kaburi moja katika eneo ambalo linaitwa Mashujaa. Siku ya kunyongwa watu wengine wengi walikusanywa wakasimamishwa mahali ambapo waliweza kuwaona wanyongaji na walikuwa wakinyongwa ili waone ukatili huu.